Yohana sura ya 14 aya ya kwanza kuelekea ya 4, Biblia inasema msifadhaike. Yule anayesoma hajafika na mimi nimeanza kusema. Akifika tutasoma. Kwa kuwa hajafika ninasema, maana imeandikwa hivyo hivyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Bahati yako, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ni kana kwamba anasema kama kusingelikuwa na mahali pa kutosha, kama kusingelikuwa na makao ya kutosha, ningelikuwa nimeshawaambia ya kwamba iko hivi, bakini hapa hapa nyumbani, siti zenu hazipo.
kama sivyo ningaliwaambia.
Lakini anasema kule nyumbani mwa Baba makao ni mangapi? Ni mengi.
Amen.
Kama yasingelikuwepo ningewaambia,
Maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sikilizeni, aliyeenda kutuandalia makao nyumbani alisema yeye mwenyewe. Sikiliza, kaa kwa kujiamini. Nyumbani makao yanatosha.
Amina.
Rafiki yetu Yesu amekwenda kuyaandaa.
Amen.
Kuna mmoja karibia anasema, lakini mchungaji huku alikwenda kuandaa makao ndio kule kaburini. Sio kaburini, nyumbani. Haleluya. Nyumbani kwangu sio kaburini. Ikiwa nitakufa, ila mpango wa kufa sina, ila najua nitafanya nini, ila sitaki, lakini nitakufa tu. Halo, nitakufa ili nifufuke niende nyumbani. Nami nawapendekezea usikae mkao wa kufa na kubaki kaburini. Yaani hata siku yako ya kufa inafika, kiambia kifo iko hivi, nipeleke hapo kaburini, niache hapo, Yesu ataniijia, atanifufua, nitaenda nyumbani.
Amen.
Kaburi halitawazuia walioazimia kwenda nyumbani. Maana siku moja Yesu atakuja, parapanda italia, makaburi yatafunguliwa na wao watafufuka, watavikwa miili mipya, wasiwe na uharibifu, watayaingia malango ya mbinguni, watakwenda nyumbani kupumzika.
Amen.
Imetosha kukaa hapa tunasema corona corona. Imetosha kukaa tunawaza Ebola Ebola. Imetosha kukaa tunawaza sijui mafua ya ndege, eti mafua ya ndege, pressure binadamu, mara homa ya ini, ukigeuka huku malaria haijaisha, safura, hujakaa sawa, sijui ni nini, ukigeuka hivi mafua, hujakohoa vizuri, amiba, hujachanganyikiwa kidogo, umeshasikia kuna UTI, na mbongo anatembea na hayo yote. Yaani ukienda kupima wewe sasa hivi unaumwa. Halo. Kama huamini nenda maabara. Yaani ukipima kila kitu kuna ugonjwa unao wewe. Na umetoka asubuhi sema mimi nimeamka vizuri niko sawa. Ngoja nikwambie mgonjwa wewe. Wewe sikiliza, jikabidhi mikononi mwa Yesu, tuugue hapa duniani na baada ya muda Yesu akija kutupeleka nyumbani, magonjwa yatakoma. Maradhi hayatakuwepo tena. Nyumbani kwetu ni makao ya amani. Hapa duniani hakuna ladha. Yesu anasema nimeenda kuiandaa makao. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Ameenda halafu atarudi. Zingatia mambo mawili. Huyu Yesu mnayemwona akienda atakuja jinsi hiyo. Kumbe atakayekuja sio Yesu mwingine, ni yule Yesu aliyepaa. Maana maandiko yanasema huyu Yesu mnayefanya nini?
Mnayemuona.
Kumbe ni kana kwamba wanasema atakayekuja sio mwingine, ni huyu mliyekaa naye, ni huyu mliyekula naye. Maana dunia ya leo ina maneno mengi. Wengine wanasema ya kwamba What is kiroho? Biblia inasema ni huyu huyu na mwili wake huu, jinsi mnavyomwona akienda, huyu huyu atashuka kama anavyopaa. Haleluya. Yesu anayezungumzwa ya kwamba atakuja sio kiumbe kingine. Yesu anayezungumzwa ya kwamba atakuja sio malaika mwingine. Yesu anayezungumzwa ya kwamba atakuja ni yule mfalme wangu, ni yule aliyetundikwa msalabani, ni yule aliyewekwa taji ya miiba, ni yule aliyechomwa mkuki ubavuni, ni yule aliyepigiliwa misumari, ni yule aliyezikwa, ni yule aliyefufuka, ni yule aliyepaa, ndiye atakayeshuka. Yesu atakuja tena. Lakini tena jambo la pili, fungu hili linatuambia nini? Jinsi mlivyomuona akienda zake, kumbe alienda akionekana. Haleluya! Sikiliza, maandiko yanasema namna hiyo hiyo atafanya nini? Kumbe atakapokuja pia atakuja akionekana. Haleluya! Yesu atakuja tukimuona, atakuja macho yetu yakitazama ya kwamba ni yeye yule mfalme wetu anakuja. Kuna mtu anakaribia kuniuliza, anasema, mchungaji, mimi sibishi, lakini hebu nifafanulie kidogo. Mbona imeandikwa atakuja kama nani? Kama mwivi. Samani, mimi naomba nikuulize, kwani Biblia iliposema atakuja kama mwivi ilimaanisha kipi? Maana mwivi anakuja kwa staili nyingi. Anakuja muda usiojua, anakuja kwa kunyata. Halo. Wakati fulani anakupulizia na naniliwe, wewe umeuchapa usingizi afu naongezewa usingizi wa ziada ili aingie. Afu mwizi anakuja ili aibe, na anaiba ambavyo sio vyake. Kwani nadhani maandiko yanaposema Yesu atakuja kama mwizi yanamaanisha kipi? Kweli Yesu atakuja kuiba wanadamu? Si ni wa kwake? Halo. Hasa akiibe anamwibia nani? Eti kukua kwako manake ya nini? Halo. Yesu aje kuiba watu? Kwani ni wa nani? Huwezi kujiibia, si ndivyo eh? Kwa hiyo maandiko yanaposema atakuja kama mwivi, sio kwamba anakuja achomoe watu kisirisiri. Ila mwivi anakuja siku na saa usiyofanya nini? Usiodhani. Mwizi anakuja katika muda ambao hautarajii. Ndilo wazo la fungu linaposema atazama, atakuja kama mwivi, kwamba atakuja katika nyakati ambazo watu hawatarajii. Yaani wakati ambapo wadada warembo wametingwa saluni, anajikwatua anasema weka wanja huu, anasema huo wa blue staki, huku tundika wa kijani, huku pachika wa njano, yaani nataka nitokelezee kama naniliu. Yaani wakati mambo yote yanaendelea vizuri, ndipo wakati Yesu anafanya nini? Wakati mkulima anasema hii mbegu inaitwa sukari, sukari mimi sitaki sana, nataka super, tena super ya kia. Halafu mwingine anasema nataka mahindi, mbegu inaitwa siniko. Yaani mwingine anasema sitalima kwa trekta mwaka huu, nalima kwa ng'ombe, huku anaweka mbolea. Haleluya. Yaani wakati mambo yote yanaendelea, wakati akili yako imetingwa katika biashara yako, katika shughuli zako, Yesu anafanya nini? Katika siku na saa usiyofanya nini? Usiodhani. Ndiyo maana ya kusema atakuja kama mwivi. Ni kweli atakuja, aliahidi mwenyewe. Moja. Pili, malaika walishuhudia ya kwamba atafanya nini? Atakuja. Ila kuna mtu anasema pamoja na hayo, mbona amechelewa? Na nakumbuka mtu mmoja siku 7 zilizopita, yani siku kama ya leo, no, ni siku 14 zilizopita, naye alikuwa na hoja hiyo, akahoji sana, akasema hapana, msinichanganye, anakuja namna gani? Aishachelewa sana. Halafu sisi mbona atakuwa hatutendei haki? Hao wengine aliwaahidi muda wote huo mpaka leo wajaje. Alafu sisi tumezaliwa tunasikia anakuja, alafu ndio eti anakuja. Mbona kama vile ana upendeleo? Wengine aliwapa muda mrefu wa kujiandaa, sisi wengine tumepewa muda kidogo.
Amechelewa. Hivi amechelewa tangu lini? Petro wa pili sura ya 3 aya ya 9. Soma. Watu wameanza kumsingizia hadi Yesu siku hizi. Wakikusingizia kwamba umeiba sukari, usishangae, Yesu mwenyewe anamsingizia kwamba kachelewa. Hata kuna mtu hapa anasema asingiziwi, si kweli amechelewa. Na mimi nitakuuliza swali. Soma Petro wa pili sura ya 3 aya ya 9. Twende.
Neno la Bwana linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Linasemaje? Ikiwa unasema anakawia, maandiko yanasema hakawii kuitimiza ahadi yake.
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
Kumbe Biblia ilijua ya kwamba utasema kwamba kachelewa. Inasema hayo ni madhanio yako wewe kwamba kakawia, ila hajakawia. Twende.
bali huvumilia kwenu.
Kumbe wewe unapodhani kachelewa, shida sio kwamba kachelewa, ila anakuvumilia wewe. Haleluya.
Amen.
Ajenda ya Yesu sio kuchelewa, ajenda ya Yesu ni wewe kuokolewa. Hasa anapokutazama anaona mambo yako bado bado hivi kama usomeki. Mara leo unasema mimi Mkristo, na baadaye kidogo unasema dhambi njoo kwanza, Yesu nisubiri kidogo tutaonana baadaye. Nasema huyu mbona kama hajakaa sawa? Anasema hebu nimsubiri huyu naye awekwe vizuri, ajitayarishe, nimkamilishe, awe tayari kuokolewa. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wakudhaniavyo kukawia, bali huvumilia kwenu,
Kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee,
maana hapendi mtu yeyote aliyeko hapa apotee, bali wote wapate kutubu.
bali wote wafikirie toba. Amen.
Haleluya. Hivi kuna mtu alikwambia kwamba wewe utaenda mbinguni? Ngoja nikwambie kitu, alikudanganya. Leo ukirudi mchana akamwambia uongo wako umefika mwisho, mchungaji kaniambia mie naenda. Kwa nini Yesu kasema hataki mtu yeyote afanye nini? Ila wote wafanye nini? Wafikirie toba. Haleluya. Elewa vizuri Biblia inasema huvumilia kwenu, maana hataki mtu yeyote afanye nini? Kumbe kama akija kabla hujatubu unaokolewa, unapotea. Atende vizuri. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wakudhaniavyo kufanya nini? Kukawia, bali huvumilia kwenu. Yani anawavumilia ninyi, yani anatuvumilia sisi wanadamu. Kwa nini anatuvumilia? Kwa sababu hataki mtu yeyote afanye nini? Apotee. Kumbe ni kana kwamba kusema akija kabla sijafikiria toba nitafanya nini? Nitapotea. Kwa hiyo amenipa muda ili nitubu, ili akija nisifanye nini? Kumbe Yesu kutaka watu wote waokolewe haimaanishi ya kwamba atawaokoa watu wakiwa na dhambi zao. Halo? Ile kusema ya kwamba anataka tuokolewe wote haimaanishi ya kwamba endelea kunywa pombe, Yesu anataka uokolewe tu na wewe mbinguni utafanya nini? Vigezo na masharti kufanya nini? Amesema ya kwamba anahitaji kukuokoa mwanangu, inabidi ufike mahali fulani, ni lazima upige hatua. Kwa hiyo anakusubiri upige hatua. Yesu hajakawia, ila ananisubiri mimi na nani? Na wewe. Tufikirie toba ili aje atuchukue atupeleke mbinguni kwenye makao.